Muhando. Rais Dr. John Magufuli amesema uamuzi wa serikali wa kusitisha ajira mpya pamoja na kupandisha vyeo watumishi wa serikali ni wa muda mfupi ili kudhibiti tatizo la watumishi hewa. Akizungumza katika maadhimisho ya miaka 50 ya Benki Kuu BOT jijini Dar es Salaam, Rais Magufuli amesema tatizo la watumishi hewa linawanyima Watanzania fedha zao kwa ajili ya kuwalipa watumishi hao.
Lakini wakati tukiendelea kufuatilia hili swala la wafanyakazi hewa, pensheni hewa na mambo mengine hewa, nimeona sisi ndani ya serikali tujipange vizuri zaidi, kwa sababu wakati tulipokuwa tunashughulikia wafanyakazi hewa, utumishi walikuwa bado wakiendelea kuajiri watu. Sasa ile ni contradiction. Unahangaika na watumishi hewa kuwatoa, halafu wakati huo huo unaajiri watumishi wengine. Maana yake hutawajua watumishi hewa, na inawezekana hutawajua hata hao wafanyakazi wanaoajiriwa nao ni hewa. Nimetoa maagizo kwamba ajira mpya zisimame angalau kwa mwezi mmoja au miezi miwili, ili swala hili la watumishi hewa liweze kuisha kabisa. Ninafahamu wafanyakazi saa nyingine wanaweza wakawa wanakwazika, wanajiuliza kwa nini hakuna ajira mpya. Serikali mnapotambua mmefanya makosa, ni vyema kuyarekebisha.
Naam, ni Rais Dr. John Magufuli akizungumzia uamuzi wa serikali wa kusitisha ajira mpya pamoja na kupandisha vyeo watumishi wa serikali ambalo ni tatizo la muda mfupi ili kudhibiti tatizo la watumishi hewa serikalini.